Zikuje kwa nani? Ndugu yetu Sifuna. Hebu tuambie ndugu yangu hapo.
Kitu ya kwanza tuongee ukweli.
Naam.
Tusiongee siasa ambayo tunataka kupaka mafuta na itoke tofauti.
Naam. Yes.
Siasa ya Kenya na Western, tuende kwa historia. Mwaka 2002 ilienda namna gani? Vile Wamalwa alisimama kura kama deputy president wa Kibaki. What happened?
Tulishinda.
Iliangusha vikoko wengi sana hapa wenye walikuwa upinzani.
Yes.
And this is going to repeat itself.
Yes.
Kitu ambayo Waluhya wameona an opportunity.
Yes.
For many years wametafuta nafasi hawajaiona.
Yes.
And it has come bila hao kushurutisha. Sifuna sio candidate wa Luhya.
Yes.
Sifuna amesimamishwa na Wakenya.
Yes.
And Kenya, they want somebody different.
Yes.
Hawataki watu ambao wameishi KANU for all these years to come and rule Kenya.
Yes.
Hata kwa tunapata tofauti tukiweka watu ambao wamekuwa KANU for many these years. Tunaleta watu ambao wamekuwa na hiyo kasumba yenye imekuwa ya Moi. So Kenya, they want somebody different. Sifuna, he can go to Mombasa without mobilizing. He can go to Meru without mobilizing. He can go to Nyeri. He can go to Turkana without mobilizing. He's the only candidate we can sell in Kenya.
Yes.
And mtu ambaye haiko tribal.
Yes.
Unaona Riggy G, your boss. Governor wa Murang'a amejaribu kutembea na Sifuna. What happened?
Ni mambo yao.
What happened? Alimwambia kijana waje Kiherehere. Because he doesn't want Sifuna to go to Central.
Yes.
And I look Central. He doesn't want any part to go to Central.
Yes.
That's what's going to happen to Western also.
No.
If you give Sifuna akuwa president without MPs, what will happen? He'll be a weak president. So that thing, watu kuja kwa meza tuongee vitu ambayo iko open.
So wewe hapana.
Just a question, Cleo.
Yes.
Unajua 2000.